Shein ndio anashuka sasa tayari kwa kuondoka katika uwanja huu wa Amani mara baada ya shughuli rasmi ya maadhimisho haya ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar kukamilika. Anaagana na baadhi ya viongozi walio katika jukwaa kuu, ikiwa shughuli iliyomleta mahali hapa imekwisha hitimishwa. Naagana na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu Benjamin Mkapa na viongozi wengine wastaafu walio mbele hapo. Namuona Frederick Tluway Sumaye, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembeni yake yuko Edward Ngoyai Lowassa, pia naye anampa mkono akiwaambia asanteni kwa kuja kushiriki pamoja nasi na asanteni sana kwa kuwa miongoni mwa Watanzania waliosherehekea pamoja kwenye uwanja huu wa Amani. Anawapungia mkono. Shughuli aliyokuja kuitekeleza hapa amemaliza, akiwa ndiye kiongozi wa kwanza kuondoka katika uwanja huu wa Amani kwa siku ya leo. Hali ya hewa ni joto kiasi cha kutosha katika eneo hili na kwa watu ambao wako eneo ambalo liko wazi kidogo, baadhi yao wanapata hali ya joto kweli kweli, hali ambayo hata Rais Dr. Ali Mohamed Shein alisema asingejisikia vizuri kuendelea kusoma hotuba yake ndefu, ili hali watu wengine wakionekana kabisa kwamba jua linawazidi nguvu kidogo. Asubuhi na mapema kulikuwa na mvua, tulipata baraka kidogo ya kunyeshewa nyeshewa hapa, lakini ndivyo hivyo mambo yanaenda yakibadilika. Anaagana sasa na mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo na viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi. Ndivyo ambavyo wanaagana mahali hapa. Anawapungia sasa kwamba asanteni, asanteni, asanteni sana sana sana. Ni rais huyu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa ni rais wa saba wa serikali hii inayoongoza hapa Zanzibar, chini ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala katika awamu hii ya saba. Naam, huo ndio msafara wake Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Tazama mapikipiki yakiwa mbele na tayari amekwisha ingia kwenye gari lake, tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka kwenye uwanja huu wa Amani siku hii ya leo, ikiwa Januari 12, 2020, ikiwa imetimizwa miaka 56 mara baada ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika mwaka 1964. Ndivyo msafara wa rais wa Zanzibar unavyoondoka sasa mchana huu katika uwanja huu wa Amani mara baada ya kuhitimishwa kwa kilele cha maadhimisho ya miaka hii 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Bila shaka mara baada ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuondoka, kiongozi atakayetaraji kufuata atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Itakuwa ni nafasi yake sasa na yeye ya kuondoka katika uwanja huu wa Amani hapa Unguja, Zanzibar. Kumbuka tu kwamba Zanzibar ni muunganiko wa visiwa vikubwa viwili na vingine vidogo vidogo, lakini maarufu Unguja na Pemba. Kama nilivyokujuza mtazamaji, anayeondoka hivi sasa uwanjani hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Anaonekana akizungumza hili na lile na viongozi mbalimbali walio katika jukwaa kuu, anaagana nao na sasa anapeana mkono na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, anawapungia viongozi wengine walio katika jukwaa kuu.
Ikiwa ni nafasi yake sasa ya kuondoka uwanjani hapa mara baada ya shughuli iliyomleta kukamilika. Ni wasaa sasa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr.
na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama
John Pombe Joseph Magufuli anaagana na viongozi kwa ajili ya kuondoka.
Dr. John Pombe Magufuli ndivyo anavyoondoka katika uwanja huu akiwapungia watu mbalimbali waliofika kushuhudia miaka hii 56 ya mapinduzi Zanzibar. Anaagana na viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama walio katika uwanja huu. Sasa anaagana na IGP Simon Sirro, mkuu wa majeshi Venance Mabeyo na viongozi wengine mbalimbali. Anawapungia Watanzania wote walio katika uwanja huu tayari kwa kuondoka katika eneo hili. Mtazamaji wa TBC1, na atakayefuata kuondoka katika uwanja huu wa Amani bila shaka ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio atakayefuata
Msafara wa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mjiandae kwa ajili ya kuendelea.
mara baada ya msafara huu wa Rais Dr. John Magufuli ukiwa unaondoka namna hiyo katika uwanja huu wa Amani. Msafara utakaomchukua makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio unaotaraji kusogea eneo hili kwa ajili ya kumchukua kiongozi huyu tayari kwa ajili ya kuondoka katika uwanja huu wa Amani mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili la maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ilikuwa ni siku njema tangu mapema asubuhi na takribani zaidi ya wiki nzima kwa hapa Zanzibar pamekuwa na shughuli mbalimbali zinazohusisha maadhimisho haya. Makamu wa Rais anajadiliana jambo na Waziri Mkuu na anaonesha kufurahi na sasa anaagana na viongozi wengine walio katika jukwaa kuu tayari kwa kuondoka, na msafara utakaomchukua tayari umekwisha chukua nafasi yake. Siku hii ya leo anawapungia mikono baadhi ya viongozi walio katika jukwaa kuu, na ndivyo anavyoondoka, ndivyo anavyoshuka ngazi za jukwaa hili la uwanja huu wa Amani tayari kuelekea mahali msafara wake ulipo na kuweza kuondoka.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaondoka kuelekea majukumu mengine.
Na agana sasa na viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi walio katika eneo hili. Amekwisha agana na mkuu wa majeshi pamoja na viongozi wengine, na tayari anaingia kwenye gari lake kwa ajili ya kuondoka katika eneo hili. Naam, hizi ni dalili kuonyesha kuwa shughuli ya maadhimisho haya ya miaka 56 ya kukumbuka mapinduzi matukufu ya Zanzibar inaelekea ukingoni kingoni, maana viongozi ndivyo wanavyoendelea kuondoka, na
Mkaribisho wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa,
atakayefuata kuondoka punde ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu ndio atakayefuata kuondoka punde tu mara baada ya msafara wa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuondoka katika uwanja huu. Anayetarajiwa kuondoka hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na nimemwona ameambatana na mkewe Mama Mary Majaliwa, naye akiwa amefika kushuhudia maadhimisho haya adhimu kabisa, kumbukumbu iliyotukuka ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
yakiwa yanatimiza sasa miaka 56 tangu kufanyika kwake. Hivi ndivyo ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye anaondoka akiagana na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Wanaonekana wakizungumza hili na lile, wote wakiwa ni viongozi wakuu wa shughuli za serikali katika serikali wanazoziongoza. Hivyo wanajadiliana hili na lile. Anaendelea kuagana na viongozi mbalimbali walio katika na sasa anawapungia mikono viongozi walio katika jukwaa kuu. Anaagana na mtangulizi wake Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Huyu ni Mama Fatuma Karume bila shaka. Naam. Naye anazungumza naye jambo moja mawili. Anaagana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Hatib Hassan, tayari amekwisha agana na viongozi wote, na mkewe pia Mama Mary Majaliwa anashuka wakiwa wanaongozana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kwenda mahali ambapo gari lao liko tayari kwa ajili ya kuwachukua na kuwatoa katika uwanja huu wa Amani mara baada ya shughuli hii kukamilika. Ni viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi Ghana sasa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, na hapa ni mafunzo, Mkurugenzi wa Idara ya Usalama wa Taifa IGP Simon Sirro naye anaagana naye sasa, na kuna jambo analifurahia kwa pamoja. Kisha anaagana na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, na ndivyo ambavyo anaelekea mahali ambapo gari lake liko tayari kwa ajili ya kumchukua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mtazamaji, hii ni dalili kuonyesha kwamba sasa shughuli inaelekea ukingoni kabisa. Shughuli inaelekea ukingoni kabisa, na bila shaka mara baada ya waziri mkuu kuondoka itakuwa ni wasaa wa kuondoka kwa makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Na ni kushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote tangu awali na msimu mzima wa maadhimisho haya ya miaka 56 ya kukumbuka tendo tukufu kabisa hili lililowakomboa Wazanzibari, mapinduzi matukufu yaliyofanyika mwaka 1964. Ni kushukuru sana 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 mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia katika matangazo yetu tangu awali na hata kufikia wakati huu ambapo shughuli imekwisha na viongozi ndio wanaondoka mmoja mmoja katika uwanja huu wa Amani uliopo hapa Zanzibar. Na tukushukuru tu wewe ambaye umekuwa nasi kwa muda wote. Hivyo ndivyo ambavyo kiongozi huyu makamu wa pili wa rais wa SMZ, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, naye anavyoaga viongozi mbali.